Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru sana Rais wangu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuniamini kwa waziri wa maji. Wanasema moyo usiokuwa na shukrani ukausha yote yalo mema. Namshukuru sana rais wangu, lakini kubwa tumepokea uteuzi huu kwa mikono yote miwili. Kikubwa ambacho ninachotaka kuambia Watanzania, hii ni Wizara ya Maji na sisi ndio viongozi wa Wizara ya Maji. Tunachotaka kusema, tutatafsiri falsafa ya wizara yetu ya maji ni kuhakikisha Watanzania wanapata maji bombani. Hii ni Wizara ya Maji, sio wizara ya ukame. Kwa hiyo sisi kikubwa ambacho tutakachokifanya kwamba hatutokuwa kikwazo kwa Watanzania, tutafuatilia, tutasimamia na tutasapoti miradi ya maendeleo hususan katika sekta ya maji kuhakikisha Watanzania inawafikia. Kubwa, ipo changamoto ambayo tulikuwa tumeiona baadhi ya miradi kutumia muda mrefu sana kukamilika, lakini hata wakati mwingine fedha kutumika ndivyo sivyo. Kikubwa ambacho tunachotaka kukisema, tumejipanga vizuri sana na namshukuru Mwenyezi Mungu, Rais ametupa viongozi wazuri, na mimi nipo na naibu wangu waziri dadangu Mary Prisca, tuna katibu wetu Sanga, lakini kuna naibu katibu mkuu. Tutashirikiana pamoja na management nzima ya wizara kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo makubwa sana katika sekta ya maji. Tuna visingizio, tuna rasilimali za maji za kutosha. Ni aibu leo kuona eneo kwa mfano leo tuna labda tuna Wami au labda tuna mto wa Ruvu au tuna maziwa kila kona, kuona maeneo haya yana vyanzo vya maji lakini hawana maji. Kwa hiyo kikubwa tuna wataalamu ambao tumewaajiri kwenye wizara yetu ya maji, wawe wabunifu, watumie taaluma zao weledi kuhakikisha kwamba wanabuni miradi yenye rasilimali za fedha yenye kutekelezeka ili kuhakikisha Watanzania wanapata maji. Maji hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali utakula ugali, kosa maji utapata maradhi. Kwa hiyo kwa kubwa tuongeze nguvu kuhakikisha kwamba tunawafikia Watanzania kuwapatia huduma hii muhimu sana ya maji. Moja ya maeneo ambayo sisi tumeyafanyia kazi na ndio maana tumeanzisha wakala wa maji vijijini, ni maeneo ya vijijini yalikuwa yakichezewa sana. Mtu amepata pesa zake tu za mbao naye anataka kuja kuwekeza kwenye miradi ya maji. Tumeweka utaratibu, baadhi ya miradi tutatumia force account kwa maana wataalamu wetu wa ndani. Ipo miradi ambayo tumeitekeleza, mradi ulitakiwa kutekelezwa kwa bilioni 1, tumetekeleza kwa milioni 500. Kwa hiyo tutatumia wataalamu, lakini tunayo miradi mingi ambayo tumeifanya ambayo wakandarasi wenye weledi ambao wameweza kuitekeleza, tutawatumia wale wakandarasi makanjanja hawana nafasi kwenye wizara yetu ya maji.
Juma Hamidu Aweso.
Mimi Juma Hamidu Aweso naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Juma Hamidu Aweso naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa maji, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.